Bwana Roger, mchezo umetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba mmedondosha alama. Mlipanga kuondoka na alama moja, ikishindikana alama tatu, lakini hali imekwenda ndivyo sivyo. Una nini cha kuzungumza kama shabiki?
Kwanza nasema tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea leo. Game ilikuwa tough, game ilikuwa ngumu, game ilikuwa ya ushindani. Sasa hakuna mtu ambaye asiona kitu tukaona. Jamaa walikuwa kwao, kipindi cha kwanza tukaidi goli moja, kipindi cha pili timu yangu ilikuja kama na wana ubaidi fulani na kujisahau. Bahati mbaya. Mimi sasa kama ni makusudi, ni bahati mbaya. Beki kajifunga, jamaa wakapata goli la pili. Kwa mimi sina yote wa kumlaumu. Nashukuru wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pia wa nyumbani ambao walikuwa timu yao wanasapoti vile vile.
Performance ya Simba imekuridhisha?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa safi. Wewe hebu angalia game ya nyumbani ya mechi ya kwanza na ya leo. Tofauti kabisa. Tulishinda nyumbani lakini pia ulikuwa mbovu. Lakini leo timu ilipambana, wachezaji walijitoa kadri ya uwezo wao, kila mmoja kwenye nafasi yake. Ni bahati mbaya, football ndo mpira uko hivyo. Kuna kushinda, kufungwa na kusare. Jamaa kipindi cha pili walituwini tu. Kwa bahati mbaya mimi nasema ukosefu wa makini wa beki zangu ndo magoli yamepatikana. Lakini kwa yote kwa yote lazima niwashukuru kocha wangu. Kocha ni mtu mwenye mbinu, mwenye mipango. Nimeona timu yake leo alipanga timu ya ushindani na kweli timu kweli imecheza kadri ya uwezo wake. Tumeona imepambana kwa uwezo mkubwa. Bahati ilikuwa sio kwetu. Mimi nakwambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka, waondoe pressure. Bado mechi ziko hapa tena mbili. Next week, wiki ijayo tuseme Jumamosi ijayo tuko nyumbani hapa, tutakapo kule kwao. Mimi na imani tu tujipange na tujiandae kwa game inayokuja ili azma ya Simba na mipango ya Simba ili kuamua ile kombe ili kulichukua. Si jambo dogo, ni jambo gumu, lakini kujipanga vizuri ili kombe likabaki nyumbani.
Bwana, mara ya kwanza kipindi cha kwanza mmecheza vizuri kweli, lakini zile goli mbili zile ni kama zimewatoa mchezoni, na dakika za jioni kabisa mkaanza kucheza vizuri. Nini shida ya Simba?
Kipindi cha pili walivyoingia Simba walikuwa kama wana ubaidi fulani hivi, kama wajisahau fulani wachezaji. Lakini baadaye dakika za mwisho timu ikazinduka. Tumeona wakina Kibu nani walikuwa wanapambana ile game ije li kuchomoa goli, lakini kwa bahati sio ya kwetu. Yote yote ndio mpira, mpira ndio kwa hivyo. Hata ukiangalia kipindi cha kwanza game ilikuwa 50-50. Jamaa anacheza Simba naye anacheza. Lakini game ikaenda kwa goli moja la Shabalala. Kipindi cha pili timu yangu sio siri. Siwezi kulaumu na siwezi kufanya nini, na hali ya hewa, mvua kubwa, baridi kali, ndo maana mambo kama na vile vile jamaa pia waliingia kwa plani. Walijua ukubwa wa Simba, wakaheshimu Simba, wakajua ni timu bora ambayo wanacheza na Simba. Kwa hiyo walipoingia kipindi cha pili wakajua hii timu lazima tuonyeshe na sisi tupate goli. Kwa mimi sina cha kulaumu wachezaji wangu kwa ujumla, wote walipambana kadri ya uwezo wao, na nimeona dakika za mwisho timu yangu ilikuwa inapambana kuchomoa ile goli, lakini kwa bahati si yetu. That is the football. Tujipange katika mchezo unaokuja ili malengo yatimie, yale nia yetu itimie, nguvu moja na ubaya ubwela. Mimi na imani hapa taifa utaendelea.
Bwana Bravo kamshushia mtu kipigo cha goli 3-1. Umeona hiyo?
Nimeona ndo
Wale jamani hatari wale, sio kawaida wale.
amna, nimeona ndo mpira kwa hivyo kama otea na ikapata 3-2 bwana.
Kashinda 3-1.
Shehe, angalia vizuri kwenye hali yako bwana shehe.
Ngapi?
Lakini mimi sasa nimeona ni mpira kwa hivyo na wenyewe aijipanga kwa ajili ya kupata matokeo basi kama wenyewe ujipanga kupata matokeo ndio vizuri.
Bravo ameshinda ngapi?
Sababu gani? Ni kundi ambalo sasa alieleweki. Kundi tayari lishakuwa gumu. Kwa nini? Wa kwanza ndio huyu hapo ni 6. Wa pili hapo ni 3. Simba naye hapo ni 3. Kwenye utofauti kidogo kwenye magoli. Lakini mimi na imani tu tujipange kwenye game inayokuja. Huyu ambaye anakuja wiki ijayo hapa natakiwa tumpige goli nyingi, kwa sababu huyu ndo kibonde wa ile kundi, sababu hana pointi yote Kwa mujibu wa takwimu zinavyoonyesha.
Huyu ambaye amepigwa na Bravo huyu.
Kapigwa ndani na nje. Ina maana anakuja na Simba nyumbani au Simba pia anaondoka naye kwenda naye kwake. Ina maana tatu hapa tatu nyumbani. Kwa hiyo 3-2 mimi nakwambia, si nakwambia 3-2.
Kashinda 3-2 bwana.
Kwa hiyo bado kundi lina ushindani na bado kundi zuri, kundi bora. Kwa hiyo mtu yote anaweza kafuzu kwenda. Sababu mpaka dakika hii mtu anaongoza ana pointi 6. Wa pili 3, Simba naye 3. Kwa hiyo bado ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo mimi sina shaka na timu yangu, sina pressure na timu yangu. Mimi na imani tu tarehe 15 nyumbani hapa tunaua goli nyingi na baadaye tunaenda kwako na goli nyingi, basi shughuli inaishia hapo hapo.
Kwa hiyo unazungumza kwamba na mashabiki wa Simba mchezo unaofuata vipi?
Mimi nataka kukwambia tu mashabiki wa Simba na wapenzi wote kwa ujumla, waondoe shaka, waondoe hofu, waondoe pressure. Kwa hiyo bado tuna game nzuri ya wiki ijayo. Kwa hiyo mimi nataka kuomba tu mechi inayokuja kama leo walivyoona kwa wenzetu, uwanja ujae, watu waje kwa wingi, tushangilie mwanzo mwisho, tupate point 3 kwa goli nyingi, sio goli moja wala mbili, goli 3 4 kwenda mbele ili kukaa vizuri. Na game inayofuata ya away pia 3. Mashabiki wa Simba hawanaga pressure na mashabiki wa Simba wanasubira, sio kama vile wenzetu. Kwa hiyo mimi na imani tu wana Simba, wiki ijayo tukutane kwa Mkapa, ushindi utapatikana.
Bwana, lile goli la Shabalala vipi lile?
Goli bora kama vile alisema ndugu yangu, goli bora kama mashindano yote ya kisha vile, mimi na imani Shabalala anachukua kiatu.
Cha goli bora la mwaka.
Mimi na imani hiyo. Kama mtu mwingine hajafunga goli kama lile, sababu ni goli zuri, goli la kiwango, goli bora. Sasa umeona, kwa hiyo wenyewe pia wataangalia kwenye link zao nani ambaye kafunga goli kama lile. Mimi na imani tu naomba tu Shabalala achukue ili naye pia aeke heshima katika football la Afrika, naye aeke kumbukumbu yake katika Afrika katika soka la mpira.
Bwana Musa Pimpin Kamara leo kafungwa goli 2 bwana. Bado mnamfananisha na Diarra?
Sio kaka kafungwa, kapigwa mbali, kafungwa, kafanywa, kapigwa kidali, kafungwa, kafanywa nini? Ni one mistake ya mabeki zetu. Wewe mwenyewe umeona mpira wa wazi, kila mtu kaona mistake wa mabeki zetu wenyewe wamejifunga kwa bahati mbaya, sio kama Kamara kafungwa kwa uzembe au kafungwa kwa mtu kaenda bila kapiga mashine goli, hakuna. Ni makosa ya beki zetu na magoli mengia. Mpaka dakika hii mimi nakwambia hivi, mpaka dakika hii kwenye mashindano ya shirikisho, kipa bora mimi kwangu mimi ninavyomuona ni Kamara. Mpaka dakika hii ukiangalia timu zote ambazo zinashiriki, kipa ni Kamara. Kwanza yuko makini, ana ubora golini, mtulivu, anaelewa nini. Hata magoli walifungwa leo uwezi ukamtupia lawama kipa. Hata mtu yote ambaye anamtupia lawama kipa, huyo sio mtu wa mpira. Ina maana hajui mpira ni nini. Sababu magoli leo ni mistake za mabeki zetu. Ni kuna na vile ni bahati mbaya. Na sio kama wao pia nao wamezamilia, hakuna. Imetokea tu bahati mbaya mao ndio imeenda wavuni. Kwangu mimi nyama mashindano kisha Kamara anaweza pia akachukua ukipa bora.
Ha?
Kamara anaweza akachukua ukipa bora. Mimi nina imani hiyo. Mashindano kisha Kamara anaweza kuchukua akawa kipa bora. Sababu ni kipa mzuri, ana utulivu, yuko makini, anajua kupanga timu yake, anajua hata kwa kipindi Simba ikishambuliwa, anadaka anatuliza mashambulizi. Kwa hiyo vile vitu vyote wataviangalia, na mimi naamini wakimnyima labda tu mipango yao na fitina zao, lakini mpaka dakika hii mimi sijaona bado ubovu wa Kamara. Ni kipa mzuri, ni kipa bora, ana uzoefu na yuko makini kwenye lango lake.
Nikushukuru sana.
Asante sana.